Na hizi hapa ukiwa unatoboa kwa kutumia
Natewa hii kofia.
hii hapa. Inakuwa nayo na moto.
Tazama sasa.
Kama hivi. Yani hiyo ni kwa ajili ya kutengenezea hizi kofia. Kofia za chuma. Na hii misumari mara nyingi inatumika kwa ajili ya nini?
Majahazi.
Kwa ajili ya kuungia majahazi. Kwa unachukua nondo kama hizi ndefu. Kwa hiyo kule inabidi uwe na process ya kupuliza moto. Hii kazi inahitaji ule ushibe. Maana kucheza na hilo nyundo si masara. Zaidi ya hii misumari kuna nani nyingine? Moto. Nyingine bado ya moto. Zaidi ya hii misumari kuna nani nyingine ambazo mnatengeneza za chuma? Nini?
Mikuki ya geti.
Mikuki ya magetini kule mikuki yake.
Hitaji basi wakuafike tunawapa.
Afike hapa. Sawa. Hapa panaitwaje?
Vuleni.
Vuleni. Sawa sawa. Da, nimefurahi sana kuona hii. Maana mara nyingi waga naonaga kwenye movie tu. Maeneo ya Vuleni hapa. Hii ni huu ni mkoa gani huko?
Kaskazini.
Kaskazini. Unguja Kaskazini. Sawa sawa. Yeah. Kwa mfano kama hii sasa kwa jahazi kama kubwa, haya majahazi makubwa ya
Hebu salama.
yanahitaji na misumari mingapi kama hii sasa?
Inategemea.
Okay.
Inategemea marefu tatu
Mstari
3,000 kama jenzi.
huu mmoja
Yani wewe kule kwa vitu gani?
Kwa jahazi kubwa.
kwa jahazi kubwa misumari 3,000.
Eh.
Do. Na hiyo misumari mitatu kwa misumari 3,000 unaweza ukatengeneza kwa siku ngapi hapo?
Au ndani ya siku moja tu inakuwa imekamilika?
Moja huipati.
Eh?
Siku moja huipati.
Siku moja uipate.
Ah, miezi miwili.
Miezi miwili.
Ndio.
Kwa ina maana kama mtu anaoda jahazi inabidi
Uweke oda.
mapema yani. Na kwa siku unaweza kutengeneza mingapi?
Kama vile
100. Na hapo ni bila kupumzika yani. Kwa hiyo hapa ni kwa mfano kama unataka kupoza chuma kidogo, kila moto mkali unapoza hapo. Sasa ishie kutokea katika hivi mnavyopishana kupiga na huku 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 mkagongana.
Tokezea.
Inatokezea. Na ikitokezea mkagongana inakuwaje?
Ndio inakuwa bahati mbaya tukamiliane.
Maana kule bara kulikuwa kuna tabia miaka ya zamani kwamba watu wakienda shamba kwamba ni hatari au ni kwa, ina maana siku hiyo mnafunga kazi mnaondoka. Ila miaka ya zamani sana, sasa hivi sidhani kama bado wanafanya hivyo.
Na mshehe, vyombo kama hivi vinapatikana wapi?
Kama hivi vinapatikana mjini, madukani, madukani unavipata.
Na kina thamani ya shilingi ngapi?
Inategemea na ukubwa na aina pia.
Na tuseme kama hicho hicho
Kama hichi 450,000, 500,000.
mpaka usiku unachukua mahala unapotaka.
Usiku nachukua pia. Bwana, mimi naomba nije nigonge na mimi hiyo kidogo.
Mna betri huko?
Naomba nije nigonge hiyo kidogo.
Bonge hapa. Pesa.
Mna betri
Napaweza. Kwani sipaweza bwana.
ndani yake? Mna betri huko?
Kuna betri kama si. Naomba nigonge. Na mimi nione ugumu wa kazi yake inakuwaje.
Kazi ngumu.
Ngumu, lakini najua ngumu kwa kuambiwa ni kwamba
Kila kitu chachafuka kidogo.
ndo safari zenyewe hizi.
Ndio safari.
Ushapitia kwani kazi hizo?
Eh?
Ushapitia?
Ndo najifunza.
Sitakufanyia ugumu basi eti. Sitakufanyia matatizo.
Hamna. Ndo kujifunza kwenyewe huko.
Baba mtu kuja kuanza lala.
Allah huwa.
Utakagongea. Ndio rangi huko.
Usinga kuharibia shape. Mimi nataka nigonge hapa kwenye nani.
Eh?
Ndugu na ngoja tayari ufanye kazi.
Nasema naweza nikagonga hapa nikaharibu shape ya hii. Kwa nataka upige kwa nguvu sana ndio ina nani au
Wewe gonga tu mako unafanya majaribio, gonga tu majaribio kidogo gonga.
okay.
Tukagongana.
Hiyo nzuri sana hiyo. Nazihusudu
Hawezi hapo.
nazihusudu kwa watu wakadiria hiyo hizo,
Ngoma ngumu kwa. Mm. Kiwango shingapi?
lakini au hivi anasema, lakini au hivi
Eh? Eh. Kuna kubwa yake iko hapa ndani. Hiyo ni namba
Kituo kile chuma cha ndisha tena bado kituo hicho chuma cha ndisha.
Mm. Nani?
Cha ndisha.
Ehe.
Kituo mada ndio anagonga gonga huyo hapa tuwe.
Hela kuna.
Mame kituo hicho chuma cha ndisha wewe, mbona wewe kwa taka mambo ujinga ujinga tena na mtu mzima.
na sauti hiyo amwe
Mm. Nendo ni amwe hela na vendo ka.
ndo nasema vile utawetenda
Wazungua baya we.
wabaya au mafundi.
Wakana sema mtende nandisha.
Kituo hicho chuma cha ndisha.
kwamba inabidi yani malighafi kama hizi sasa kuzipata zinakuwa ni shughuli sana muda mwingine. Hizi nondo
Mpaka kufika mjini.
mpaka kufika mjini. Changamoto gani huwaga mnakutana nazo sana kwenye hii kazi yenu?
Kinyembe kishafika.
Changamoto ambazo mnakutana nazo sana kwenye hii kazi yenu.
Sijafahamu.
Yaani changamoto,
Changamoto gani unaipata katika hii kazi hii, yani shida yake au ewa?
shida yake.
Shida nyingi tu, sababu kila kitu humu mataununue na hivi vyuma unaweza kwenda huko mjini pia ukakosa baadhi ya vitu.
Kwa hiyo ina maana sasa kwa wateja wenu bidhaa inapopanda bei, ukija ukimwambia kwamba na hii nazo zimepanda bei, anakuelewa kweli au?
Ye msimamo wake huwa ndo ule ule mlioelewana.
Kwa kama umenunua malighafi zako kwa bei kubwa, yeye anataka bei yake ile ile.
Wewe ndo hiari yako mwenyewe ile ile, mliokubaliana tu.
Naona kazi si mchezo, unabadilisha pozi tu kwamba
Nzuri
Haya.
shukrani bwana, nimejifunza kitu pia.
Kuingia kwenye gari kama
ndio hautakuelewa na mteja ndo kama kuwa mkali sana na mteja akali wana na mimi ndo na wengine.
Maana tulikuwa tunasoma kwenye historia tu kwamba zamani walikuwa kuna makabila yalikuwa kabisa hususan yanajishughulisha na ufumaji wa vyuma kama hivi. Sasa unajua ukisoma kwenye historia na kuona pia ni vitu viwili tofauti. Yaani zamani nimestaajabu sana kuona kitu kama hichi bado kwamba kipo. Nimefurahi sana.
Nimefurahi.
Nimefurahi sana
Kabisa.
kabisa kabisa. Jamani, asanteni sana, nashukuru sana kwa ushirikiano wenu. Kama unashusha baiskeli hivi. Na huku mkaa mnatengeneza wenyewe, huku kwa huu ni na nyewe mnanunua pia. Kwa ina maana malighafi huku unazihitaji ni nyingi sana.
Mpaka asubuhi mpaka jioni